Wizara isaidie pamoja na shirika au na meneja tulisimamie hili suala zima la jua kuwa vipi huduma itafika mapema kwa wateja wetu. Pendana na kusaidiana na kufanya kazi kwa pamoja, sio sisi tu wa ndani, hata wa nje kuwahudumia, huduma zetu ziwe bora.
Wengi wetu tunapenda kudai haki, ila wajibu hatutekelezi vile unavyopaswa. Hivi ni vitu sambamba, tunakwenda pamoja, vinafuatana. Na unapodai haki yako, taratibu zote unajua zipo, maafisa utumishi mpo na mnatakiwa muwe karibu na wafanyakazi wakati wote, kuwaeleza wafanyakazi haki zao wazitambue, lakini kuwaeleza wafanyakazi wajibu wao wautekeleze unavyopaswa. Hili ni jambo ambalo linahitaji maafisa mahsusi kukaa na wafanyakazi kuelekeza. Baada ya kuwaelekeza na kufahamu yale ambayo yanahitaji wasimamie na wafanyakazi, anapokosea taratibu za utumishi zipo zinahitajika kuchukuliwa inavyotakiwa. Kwanza, kuna malalamiko mengi kwa wananchi ambao wanahitaji huduma. Tukajiuliza tatizo, changamoto za kijumla tunazifahamu kama wizara. Tuache ile tabia. Kuna wengine wanachoyo, mtu fulani kwa sababu yupo nataka kumwangusha.
Tutafanya mabadiliko, hasa hasa kwa mtu ambaye hataki kuelewa. Lakini mimi naangalia yule mwananchi yule kule kijijini anayetutegemea sisi sote, huduma anapata kwa kiasi gani? Mwananchi yoyote akiombwa pesa na bila sababu ya msingi anitumie message. Lakini pili, naomba wananchi, ikikupendeza, lazima uombe kitambulisho cha mfanyakazi anayekuja pale nyumbani kwako, na mkiombwa msikatae kutoa vitambulisho vyenu vya kazi, na akitaka kukipiga picha usikatae, maana sio cha kwako. Kwa hiyo kuanzia leo mwananchi yote wa Zanzibar, kwa maana Unguja na Pemba, akikuomba kitambulisho mpe, akiangalie, akikipiga picha usilalamike. Rushwa ni marufuku, hatutakiwi kuomba rushwa kwa njia moja au nyingine. Wananchi hawa ni haki yao kupatiwa umeme. Ukimaliza operation hata kwa muda mwezi mmoja huu au wiki mbili mpaka kufikia mwezi wa 11, tuna move katika mpango kazi wetu huo. Kuna watu hawana nidhamu, ndio wale wanashirikiana na vishoka. Naomba tujirekebishe. Ameenda kinyume na taratibu za kiutumishi, sheria za nchi, wizi na kufukuza. Siwezi kukaa na mtu mwizi kwenye shirika hilo, naambieni kabisa. Mheshimiwa akasema tusiwafukuze na hatutawafukuza, lakini mtu ambaye analididimiza shirika, sheria zitafuata mkondo wake. Na sisi wengine ambao nidhamu zetu ziko nzuri, tuendelee kuwa na nidhamu nzuri na tufanye kazi kwa weledi. Kutegeana uvivu tuache. Tunahitaji kulifanyia maboresho shirika. Maboresho ni pamoja na kutoa huduma kwa speed, fast track na kwa wakati. Ninachotaka kusema, tubadilike, tubadilike, na lazima kila mtu kwenye nafasi yake afanye kazi anayotakiwa. Sasa naomba mbadilike, tutumie wiki mbili hizi Mheshimiwa Waziri alizotoa kazi, tuhakikishe hizi kazi tunazimaliza. Tukifanikiwa hilo, tutaenda vizuri.
Lazima hatua tuchukue, kwa sababu hatutakuwa na sura ya kuja kukaa na nyie tena kama haya mliyoyasema tutakuwa tumeyapuuza. Kwa vile ametoka kwenu, naamini Mheshimiwa Waziri busara itamuongoza. Baada ya kuthibitika, basi tutachukua hatua. Tuna taarifa na Mheshimiwa Waziri, na hiyo kazi ameshaisema tutaifanya wiki ijayo, lakini nitamshauri tuianze kesho ili msipate kwenda kukwamua ile mikwamo. Kuna namba ya wateja takriban wanaweza kafika sijui kama hawafiki 60 sasa hivi mheshimiwa, ambao wameungiwa umeme kinyemela. Hatutamwacha mtu salama katika hili. Mmedharau kauli yake kwa sababu alitoa mwezi mmoja. Mheshimiwa, mimi nafikiri ni wakati umefika sasa hivi tuwachukulie hatua za waziwazi.
Ili ambao wana nia kutusaidia kuendelea na kutoa huduma yawepo, lakini wale ambao wapo kwenye shirika kwa maslahi yao ni vyema wakatupisha kabla sisi hatujaondoka katika hizi nafasi. Shirika hili ni kubwa, kazi mnazofanya ni ngumu, kila mmoja anajua kazi za ZECO zilivyo, kiasi kwamba mwingine anaweza asitamani hata kufanya, lakini tumeaminiwa na maslahi yetu yanalindwa. Hicho hicho tunachokipata turidhike, twendeni tukawahudumie watu kwa tija zaidi.
Na vishoka. Ukifanya vitendo hivyo, na wala sio kwamba tumekufukuza kazi tu, na kesi ya uhujumu uchumi unayo, tujuane kabisa. Nasema tena, sitaki kuja hili kwa yule ambaye ananijua mie, mimi ni Kaduara, lakini asije kumuomba waziri kwenye mambo haya. Kama wewe una hoteli yako umeungia umeme bypass, una nyumba ya dada yako, ni nyumbani kwako, nikikukamata huna kazi, wala hilo halina excuse. Sehemu za huduma ya jamii zipewe kipaumbele. Ikifikia wakati wa kufanya kazi za service hizo za
Lengo kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba shirika letu la ZECO tunaliboresha kwa kutoa huduma zilizokuwa na uhakika. Wananchi wengi sasa hivi wamekuwa wanahitaji umeme, lakini shirika letu limekuwa linazorota. Kwa hiyo tumekuja leo hapa kuja kuwaasa wenzetu kwamba sasa wafanye kazi kwa spidi, wafanye kazi kwa weledi. Kwa mwananchi yoyote yule ambaye atakayeombwa pesa na mfanyakazi wa shirika la umeme, tumie ujumbe kwenye simu yangu ya mkononi moja kwa moja kwa namba niliyokwisha itaja, ambayo kusudio langu ni kupiga marufuku rushwa, lakini na kuongeza spidi ya uunganishaji wa umeme kwa wananchi. Lengo langu ni kusudia ikifika tarehe 30 mwezi wa 10, asilimia kubwa ya wananchi waliomba umeme wao wameungiwa na kufungiwa mita. Ifika Disemba ndio programu yangu hiyo, kwamba mwananchi aungiwe umeme ndani ya wiki moja kufikia Disemba. Lakini sasa hivi tunataka tuondoshe watu wote ambao washalipa na ambao washaungiwa umeme lakini hawajaungiwa mita.